Mimi sio muongeaji sana, maana najua mkubwa huwa hapangwi.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja shemeji.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa.
Mwenendo unaofanya katika kijiji hichi hauendani kabisa na wanakijiji wanaofanya hapa. Mimi nikuombe tu, kaa utulie. Kama unamhitaji kweli mwanamke, matendo nayo unayotenda hautoweza kupata mwanamke kwenye
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa.
Ah.
Oh, yeah. Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh. Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Hey, kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa.
Mko Chumvi Nyingi na kukabidhi mjomba wangu huyu, unamchukua akiwa salama, hana kovu wala kidonda chochote. Unapoenda naye huko ni mbali, usije mkakwazana kimaneno ukainua mkono wako kumpiga. Nadhani unielewa.
Mimi nimekuelewa mjomba, na nimekubaliana na maneno yako. Sitaweza kumpiga na hataweza kupata kovu lolote, labda kuna sehemu kovu anaweza akalipata.
Hapo haolewi mtu hapo. Mimi kama kaka yake huyo Hanifa, hapo haolewi mtu. Mwanangu umetuma hapa sijulikana. Sawa bwana, ukaniteka, ukanipeleka miono niyo. Mimi nimerudi na sijaenda Zimbabwe. Hapo haolewi mtu.
Wewe mbona shuka kizembe namna hiyo usingizi wako mchana huo? Wewe safari yenyewe bado hatujafika, ndo kwanza hata nusu hatujafika. Acha ujinga bwana.
Mjomba, nimelala nimeota ndoto hiyo. Huko tunapokwenda huko, huyo mwanamke mwenyewe ndugu zake sijui wachawi, misukosuko kibao.
Wacha kitu gani bwana?
Basi sawa mjomba, usiseme sana, twende.
Eh. Wewe vipi bwana?
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya
Na labda kutokana na safari, unajua tena muda mwingine mabarabarani humo maskari na nini.
shamba Kibuyu, ukijichanganya utaona.
Ndio.
Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.
Karibu karibu bwana shemeji, karibu bwana. Karibu shemeji. Karibu bwana. Karibu sana.
Habari ya sasa?
Safi mjomba, shikamoo.
Sasa haya bwana.
Safi.
Hali vipi bwana? Bwana habari jambo.
Karibuni.
Asante sana bwana.
Karibuni. Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na nitafanya jambo hili kwa uharaka zaidi ili upate kufanikisha jambo lako. Na bibie Hanifa, umemwona mwenzio? Je, umeridhika naye?
Mimi nimeridhika naye, nimempenda pia.
Umenipenda eh?
Sawa. Sasa ni jambo la kwenda. Sawa Hanifa, inabidi twende kwa wazazi wako.
Sawa.
Aya, jamani, sio jambo la kuchelewa.
Sio jambo la kuchelewa, twendeni.
Tuna gari tuna kwa miguu.
Sasa yaani kuna
Ni mbali sana.
Ah, shemeji, mjomba, hapa si mbali, tutaenda tu kwa miguu.
basi twende.
Basi sawa.
Upo?
Ah, tupite hivi.
Upo?
Huku huku.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba.
Umesema kwamba huyu mjomba wake na huyu mlengwa.
Ndio, mimi ni mjomba wake.
Sawa sawa. Na mimi ni mjomba wake na huyu binti ambaye anatarajiwa kuchumbiwa na kuolewa.
na huyu ndiyo kaka yake. Kwa kuwa wao wenyewe wameridhiana, na mimi pia sina budi kuliridhia hili jambo, kwa sababu ni jambo la heri na ni moja ibada.
Kweli kabisa.
Binti huyu nimeachiwa toka yupo mtoto, wazazi wake wote wawili wametangulia mbele za haki.
Sasa
Sasa ninachokiomba kitu kimoja, vijana wengi wa mjini wanakuja kwa gia kubwa sana kutaka kuoa, lakini mwisho wa siku wanaishia njiani, wanawachezea mabinti zetu na kukimbia. Sasa kwa kuwa hili ni jambo la heri, basi nilikuwa naliomba ili jambo tulipeleke kwa haraka haraka, isije ikatokea ibilisi hapa kati, mambo yakaja kuchafuka.
mzee mwenzangu, tumekuja kuoa.
Naam.
Yaani ukitupa fursa hata leo hii tuko tayari tufunge ndoa tuondoke na mke wetu.
Oh. Lakini si mnakumbuka ile mahali ambayo tuliahidiana?
Nakumbuka
Je, mmekuja nayo?
hii mali haina shida.
Sawa sawa. Sasa ni jambo tukilisema kwa leo na leo, maandalizi yangu mimi ni madogo, lakini mimi na imani nyinyi ndio walengwa na nyinyi ndio mmeipanga. Ila pia mimi nilikuwa na ombi, kama itawezekana mnipe siku moja, namaanisha kutoka leo labda tungelifanya kwa kesho. Sijui labda unasemaje mwana?
Si tuko radhi hata kesho tuje kuoa, kwa sababu kijana wangu ana nia.
Sawa sawa. Basi kama ndio hivyo, mimi nimelipokea hilo jambo.
Basi mzee wangu, nashukuru sana kwa hilo.
Sasa umesikia mjomba? Mimi nimewaelewa. Shemeji, nimekuelewa vizuri sana. Oya, unanikanyaga, unanikanyaga, unanikanyaga. Unanikamua bwana kwenye mkono. Wewe vipi?
Kumbe watu wa mikono laini eh?
Mimi chips yai.
Ndio maana sisi mwanangu tunaona kiganja hichi kama cha soko eh?
Sio cha sokwe tu. Yaani ninavyokiangalia kwa kiganja kama shamba la mpunga, alafu jua limewaka, alafu ule udongo umeanza kupasuka pasuka, ni madondongole ndio mkono wako.
Sasa hapa ili mpini wa panga na shoka, sio nacheza na mkaa tu kwa kweli.
Wanangu na sura kaa shoka. Sawa jamani. Mimi niseme tu kwamba namtania shemeji yangu jamani. Dada. Jamani, jambo la kumshukuru Mungu, jambo limeenda kama tulivyolipanga. Kesho harusi.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no no. Shamba la Kibuyu.
Oya. Mbona umenishika mguu wewe?
Bwana, mimi ndo kaka yake huyo. Hebu niangalizieni hata buku kwanza nibaki nalo.
Sasa kaka ndo upewe buku kwa kazi gani sasa? Kwa nini upewe buku?
Kweli kaki yake hiyo.
Hii sheria zetu kumila zetu hizi kaka.
Sheria pia. Hii ndio mila yao.
Ndio mila sawa. Ndio mila sawa.
Haya mpe.